Katika uchaguzi huu una mambo mawili. Uchaguzi wa kitongoji, wanachama wote wa CCM watapiga kura katika kitongoji anachoishi.
Ni eneo la kuzalisha bidhaa ambazo ziko fiti standard ya dunia, tukiizalisha hapa inaweza kwenda
Yaani wanachama wanaoishi kwenye kile kitongoji ndio watapiga kura za maoni kwenye kitongoji chao.
kwa kwenda wawekezaji ni moja ya jambo kubwa tunalotaka kwenda
Hawatapiga kura za maoni zile za tawi.
wanafanyaje, wanafanyaje, nini tunayo leo, tukizalisha bidhaa yetu hapa Tanzania inaweza kuingia kwenye masoko ya Marekani, inaweza kuingia kwenye masoko nchi zilizoendelea.
Uchaguzi wa kitongoji unapigiwa kura za maoni kwenye kitongoji. Lakini kwenye uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, kura za maoni, wanachama wote waliopo kwenye lile tawi watapigiwa kura za maoni kwenye tawi wanaloishi.
Jambo lingine ambalo pia tunapambana nalo sana,
Sasa mambo mawili, na hili lazima makatibu wangu mlisimamie.
ndio maana kunakuwa na asilimia moja wanasema ni yetu inakosa kanuni
Inawezekana yule mwanachama alijisajili kwenye ile daftari, kadi yake imepotea,
source. Huyu mzalishaji wa bidhaa ya mwisho
anakuja kupiga kura, jina lipo kwenye daftari, lakini kadi hana.
hapa nchini kuanzia malighafi mpaka bidhaa ya mwisho, tuna changamoto hiyo.
Yule msimamizi anaweza akamwambia, hata kama jina limo unataka kadi.
Pale eneo hili la of origin bidhaa zetu.
Hapana, aruhusiwe kupiga kura.
Tunazo rasilimali hapa, ni kipi kinatuzuia kuongeza thamani ili sisi tuwe na asilimia mbalimbali ikaingia 100
Tumeelewana? Aruhusiwe kupiga kura. Na hizi kura zitakazopigwa sio lazima tuwe na akidi ya wajumbe waliotawilile.
ya inatokana
Maana yake tunasema tawi lina wajumbe 100, lazima wapige kura, au kama 100 hamna basi nusu yake 50.
kuingia ambalo pia
Kama 50 hamna hatuwezi kupiga kura, litafanya shughuli nyingine.
nadhani tumesema vizuri hapa, ni
Hapana. Yaani wanachama watakaokuja kwenye lile tawi watapiga kura za maoni waliopo hao hao.
yetu, zetu. Na changamoto hiyo kwa sababu haijazalishwa.
Hakutakuwa kuangaliwa kwa akidi ya kura au idadi ya wajumbe wanataka kupiga kura afu akidi imepungua, watu wasubiri kwanza.
Kwa hiyo unapata lakini kuna makosa, kuna maeneo ya kuboresha. Kwa hiyo hapa maelekezo.
Shughuli za uchaguzi zitapiga kura kama kawaida.
Lingine nalo ni hilo ambalo tunataka sasa tupate wawekezaji wakubwa waje wawekeze ili tunapoanza kuzalisha
Lakini lazima twendeni sambamba. Lazima tuingize wanachama na wanachama walipe ada. Wanachama wetu wakija kwenye ile daftari la kupiga kura tuhamasishe walipe ada kuanzia sasa, ili siku ya kupiga kura awe hai.
kuna supply kule supply wa mwaka lakini kusema iruhusu imekwisha.
Sisi tunaelewa ndugu zangu? Maana mwanachama usipomhamasisha alipi ada.
Ni maeneo matatu tunapoanza majadiliano soko
Usipomfuatilia mwanachama alipi ada.
kwenye sekta zote za kuzalisha tuweze kujiajiri kwa pamoja na tupate wawekezaji wakubwa
Lazima mwanachama ahamasishwe, afuatiliwe ili ada ilipwe. Na akijua umuhimu wa uchaguzi huu,
viwango vya bidhaa zetu
naamini tutapata ada nyingi sana.
sokoni.
Wilaya yetu bado hatujaomba ada, asilimia ya ada.
Machache
Nataka nipambane na nyinyi tu ndani ya mwezi huu tukomae, tuhakikishe ada zinalipwa.
yetu swali la kwanza
Mwezi unaofuata tuombe ada, ili mabalozi wetu asilimia ile wazipate,
na ndugu yangu sema sasa masiku mangapi baada ya kuwa umeleta
wapate morali wa kazi yao.
kwa mpango na mpango leta, tunaanza na ile
Sisi tunaelewana? Unajua unapopata asilimia, balozi anahamasisha zaidi wanachama wake kulipa ada.
tuna uhakika sasa tutazalisha bidhaa ambazo iko sokoni kwa Tanzania, tutakuwa na uendelevu wa zetu kule, tutakuwa na ujuzi
Inapopata asilimia, tawi anahamasisha wanachama kulipa ada. Asilimia inapopatikana kata, wanachama wanahamasishwa kulipa ada. Na wilaya tunahamasisha kulipa ada.
hata kama yule mkulima yuko pale, pale
Sasa wote twendeni sambamba tukahakikishe tunahamasisha watu wetu kulipa ada.
huu utakuwa na uhakika. Kwa hiyo
Ipo ziara ya kamati ya siasa ya wilaya inakuja na sekretarieti.
ongeza kwa kiwango kikubwa uuzaji
Mfumo tulioupewa na maelekezo tuliopewa lazima tu sasa hivi tunabadilika.
tutakuwa tumewapia vigezo vinavyotakiwa sokoni.
Sio ile timu nzima, kamati ya siasa wako 10, wote wanakuja na sekretarieti 12, 18 au 17 au 9.
Jitihada tuweze ndani ya miaka
Tumeshaichanganua, baadaye nitawapeni maelekezo ili kila kata watakao kwenda watakuja watatu au wawili, watatu au wawili, watakuja kutoa elimu ya namna gani ya uchaguzi na vitini, kila kitini tumeshaviandaa.
2 ambazo tumezifanya za iliyopita. Kwa hilo ni la kwanza. Lakini la pili ya juhudi za serikali kwenye ukuaji wa viwanda
Kwa hiyo tunataka sasa hivi kwenda na mkakati wa uchaguzi. Mimi najua sina shaka na Namtumbo yetu. Yaani wilaya Namtumbo kesho tunaenda kwenye uchaguzi tunashinda.
ni kauli leo yetu ya sasa tangu ameingia
Tukiingia kwenye uchaguzi tutashinda kwa kishindo. Sina shida na kata yoyote.